Ilikuja vipi hii idea? Cause kila phrase ya Lamar ambayo mimi naifahamu 10 years back, kama ambavyo umesema, tulikuwa tunakutana pale Mikocheni kwenye car wash, baadaye tunakutana Kinondoni kwenye garage na chakula. This time umekuja tena kwenye ujenzi, like kila baada ya muda unafikiria vitu vipya, na by the way hongera sana, una uthubutu, like unafanya.
Yes.
Yani kila mara ukiona opportunity then inakuja na hauogopi, cause wengine wangeweza kuona kama vile unajua ukishakuwa tena kwenye industry kurudi kama vile kubeba vyakula sometimes huko kwenye mishemishe ni kama umefulia, wanaona "Ah, huyu bana kapotea huyu nani," but wewe huna noma.
Yeah. Yes. Yeah.
Yani wewe sometimes unaweza ukaruka kwenye bodaboda alafu fresh afu barida tu.
Yeah. Yeah. Kwanza nilijaribu kutoa Lamar wa studio abaki studio, lakini pia Lamar mfanya biashara awe mfanya biashara. Kwa hiyo nikaanza ku cut costs.
Yeah.
Nilikuwa natumia gari ambayo inakula mafuta, nikaacha kutumia kwa sababu kwa siku nilikuwa natumia kama 15,000, 20,000.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona kwa nini natumia hela nyingi sana wakati naweza nikapanda mwendokasi shilingi 650 au nikapanda daladala shilingi 500. Cha muhimu ni kufika. Kwa hiyo sasa nikajikuta na save cost kwa sababu unajua maisha saa nyingine yana kupanda na kushuka, lakini pia sio kila siku utapata hela, siku nyingine una fail.
Yeah. Very true.
Yes, kwa hiyo sasa naangalia, kwa mfano sasa hivi nina hela, nitatumia Bolt ama Uber au nitatumia usafiri, lakini kama sina hela nitatumia usafiri public transport. It's okay kwangu, hata ukisema nimefulia, yeah, as long as mimi najua kwenye account yangu na kiasi fulani, na nikikuonyesha kwenye account yangu yani siwezi kuelezea.
Barida.
Kwa hiyo sasa najaribu kujishusha pia kuendana na kusave hela, kwa sababu unajua miaka inaenda, lakini pia baadaye age inavyokuwa imevuka 40s 50s, lazima uwe na akiba ya hela ya matumizi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kitu muhimu ambacho nafanya sasa hivi ni kusave.
I like that.
Yeah, kwa hiyo kwa mfano unaweza kukuta mtu mfanya kazi wa bank analipwa milioni 1.
That's so powerful.
Yeye matumizi yake kwa mfano kwa siku ni shilingi 50,000. Ukipiga 50,000 mara siku 22, it's a lot of money. Kwa hiyo unajikuta mfanyakazi wa bank au ofisini kokote anakuwa na mikopo mingi kwa sababu tu ya vitu ambavyo unnecessary. Kwa sababu ukitumia transport unaweza kutumia mafuta labda shilingi 15,000.
Yeah.
Hujaacha nyumbani hela 10,000, 15,000, watoto hujaachia hela ya shule, wewe mwenyewe hujakula mchana, uko ofisini.
Vitu vingi.
Kwa hiyo unajikuta kwa siku unaweza kutumia hata 60,000 ama 100,000. Hujaenda KFC, ndugu hawajakuomba hela kwa mshahara huo ambao una yes.
Daily. Lazima ukimbilie mikopo hapo.
Kwa hiyo unaweza kujishusha tu na ukatumia daladala ama mwendokasi na ukapaki gari yako Sundays, weekends, ukatumia usafiri wako ukaweka mafuta. Lakini pia unaweza kuchukua chakula kutoka nyumbani lunch time, usinunue chakula kutoka na chakula bites, utakula mchana, usiku ukirudi umeacha hela asubuhi, kisha pika chakula utakula. There's no need of kwenda kununua vitu.
I like that.
Yeah, so kuna vitu kama hivyo.
Yeah. Like hii transformation, like haya maisha ambayo unaishi, unajua it's very hard kwa mtu ambaye unajua Lamar ni moja kati ya jina kubwa sana kwenye industry. Man, wamepita wasanii kibao pale on top of the list. Na there was a time when ulikuwa una run muziki wa hip hop rap. Everybody knows that. Kuweza kujishusha to that level ilitokana na nini?
Ilitokana nilivyokuwa naanza biashara 2007 ya car wash, nilichukua mkopo. Kwa hiyo sasa najaribu kuweza kurudisha ule mkopo, kuweza kuinvest, lakini kwa sababu ndo kwanza nilikuwa naanza biashara, nilitumia ule mkopo kulipa rent, kununua vifaa, wafanyakazi nikawa nawalipa kwa mwezi. Ikawa ni cost sana, kwa sababu unakuta wafanyakazi wengine saa nyingine wanaweza kaja siku mbili hawatokii ofisini, but at the end of the month inabidi walipe. Kwa hiyo sasa nikajikuta naanza kusave hela, nikawa na hii story nishawahi kuiongea, nilikuwa na vibubu vitatu. Kuna kibubu kimoja nilikuwa naweka hela ambayo imeandikwa rent, unataka ukachezee hela ya rent. Kwa hiyo nikija pale nikiangalia naona kabisa kitoe hela hii kodi hapa nitafeli.
Kodi hiyo.
Kuna kibubu kingine kimewekwa hela ya matumizi kama ya maji na umeme na nyingine ya mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi kwa mfano, inabidi nitoe hela niweze kuwalipa wafanyakazi. Na ikishafika miezi 6 nilikuwa nalipa kodi ya miezi 6.
Kwa sababu kwa mfano kwa siku nimeingiza 50,000 hiyo ambayo ndio imeingia kodi nilikuwa nalipa 800,000 kwa mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo nina save 20,000 mpaka 30,000 kwa siku.
Okay.
20 ambayo imebaki katika 50,000 inakuwa ya matumizi madogo madogo. Kwa hiyo sasa nikawa najikuta mwezi wa sita ukifika naingia tu kwenye kodi, kwenye kibubu, natoa ile hela ambayo nimeisave throughout miezi 6. So nisubirie mpaka mwezi wa sita ndo nipate hela.
Ujichange. Yeah.
Kwa hiyo sasa ikawa inanirahisishia, nikaanza kurudisha mkopo ambao nimechukua, lakini sasa ilinipa discipline ya kuweza kubana matumizi. Ndio maana nikaona nijishushe, kwa sababu nilijikuta natumia hela nyingi sana kwa siku.
Oh yeah. Yeah.
Yes, voucher nikawa naweka ya mwezi mzima na postpaid inaitwa.
I like that.
Nalipia 30, inanipa internet na kupiga simu bure kabisa kwa mwezi mzima.
I like that. I like that. Mwezi mzima, yeah.
Yes, kwa hiyo sinunui voucher kila siku. Unajua ukinunua voucher kila siku inakucost. Lakini ukiweka 30 utapewa dakika 800, utapewa SMS, utapiga simu za kupiga mitandao yote free, kuliko kununua voucher 2000 kila siku, 5000, 6000 ina cost. Kwa hiyo ikabidi nifanye hivyo ili kuweza kusave.
I like that.
Yeah.
Bana, hii story ni tamu sana na nadhani inaweza ikamfanya hata mtu kule naye akajiongeza. Ndo faida ya kupiga story na Lamar. Sasa nataka nikurudishe kwenye industry then. Tutapiga story za maisha na industry. Wewe ni moja kati ya maproducer wakali sana kwenye midundo ya hip hop rap, as I said. Sasa hivi ukisikiliza game au ukiangalia industry, wasanii gani kwanza wa rap kwako unajivunia ambao of course wamekuja katika hii era ambapo wewe kama umekuwa busy na masuala mengine ya kibiashara and stuff like that?
Wasanii wa hip hop, wasanii wa hip hop. Unajua sisikizi sana muziki, lakini najua kuna Young Lunya, Young Lunya, Young Dee of course alikuwepo, ni msanii mkali.
Yeah.
Wasanii wa hip hop sana sana sijafuatilia, lakini najua katika wasanii wa kike kuna Nandy, kuna Maua Sama, alafu kuna ZUCHU, wote wasanii wakali hao.
Yeah. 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 Okay.
WCB wanafanya vizuri, Diamond ni msanii mkali. Yeah.
Oh yeah.
ALIKIBA, Harmonize, wote ni wasanii wanafanya part, wana play part yao na kila mtu ana kitu ambacho mwenzie hana. Kwa hiyo creativity yao inafanya industry inakuwa kubwa na inakuwa chachu, imebadilika.
Yeah.
Yes.
Unahisi vitu gani vimebadilika kwenye industry sasa hivi? Ukiangalia industry ya kipindi kile na sasa hivi, vitu gani vimechange?
Well, muziki umechange worldwide, hata Marekani umechange. Kuangalia hip hop sasa hivi wanasema trap music ndio wanaita hip hop.
Trap music, yeah.
Kusearch online kusema nataka hip hop inakuja trap music. Hamna boom bap, hamna hip hop kama ile akina KRS-One walikuwa wanafanya. Yani muziki umebadilika, ni totally different from the years tulikuwa tunafanya. Yeah. Lakini sasa hivi muziki umekuwa bubblegum music, hauwezi ukausikiza kwa muda mrefu kutokana na progressions wanazocheza, chords, upangiliaji, orchestration wanazofanya, uimbaji, lyrics wanazoandika tofauti na kipindi cha nyuma. Unajua sisi tulikuwa tunasikiza sana classical music 80s, from 70s, 60s, 80s. Tulikuwa tunasikiza Wamarekani weusi kipindi hicho ndo walikuweza kutu inspire sisi na kuweza kutengeneza mziki mzuri.
Oh yeah.
Ukiangalia sasa hivi producers wamerahisishiwa kila kitu, sio kama zamani.
Software, computers, nini?
Yes, softwares, yes, kila kitu kipo pale. Unaweza hata code unaweza kupangiwa utacheza code hizi, sio creative ambayo unaweza kuifanya mwenyewe, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapiga vyombo ya guitars, bass, yes.
Live hiyo.
Kwa hiyo unaweza kutoa upigaji kwa mfano bass, ukaimitate bass kutoka mziki wa 80s ama 90s na ukaileta kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa ndo kitu ambacho kimefanya industry imekuwa tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Oh yeah.
Yeah.
Talking about sound ilivyobadilika na the way ambavyo mziki umebadilika, umesema ukisearch pale hip hop inakuja trap. Kumekuwa na sound ya singeli na sound ya mapiano. Unazizungumziaje?
Mi naona mziki mzuri ni mziki mzuri tu, as long as watu wana vibe wanacheza, it doesn't matter kama mziki singeli uko kwenye vibe, then that's good. Ama piano, as long as isiwe too much. Lakini sasa hivi naona watu wanaifanya na kwa too much. Mziki wa singeli ni mziki mzuri sana. Yeah, uko tofauti na ni kama identity pia, lakini ama piano ni mzuri, lakini naona watu wame overdo mpaka inachosha sasa.
Inabidi ifike time kama amapiano ipumzike kidogo.
Yes, ukisikiliza mziki ambao umetoka mwaka jana huwezi kusikiza tena sasa hivi.
Yeah.
Yeah, kutokana na uimbaji na kama nilivyosema progressions wanazocheza, and it's not musical. Ni kawaida sana.
Okay. Na umesema ni bubblegum music, right?
Yes, yeah, bubblegum music no maana kama Big G ukitafuna ukitema imeisha utamu. Yeah.
Imeshaisha. Alright.
Yeah, haiwezi kukaa kichwani. Lakini ukisikiza muziki wa 90, 2000 mwanzoni, ukisikiza kina Nelly, R.
Alright.
Kelly, ni muziki ambao unaishi. Ukisikiza kina Barry White, muziki ya 80, 70s, 60s, ni muziki ambayo inaishi kutokana na upigaji wa vyombo walivyopiga.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Mara kadhaa pia umekuwa ukijihusisha na shughuli mbalimbali za kiserikali, especially panapokuwa na event, matamasha, burudani inapokuwa inahitajika especially.
Yes. Yeah.
Kumwona Lamar akiwa anasimamia baadhi ya vitu katika shughuli za kiserikali, huwa una play part gani pale?
Mimi na play part ya kama coordinator, lakini pia sound designer, sound engineer kwenye events tofauti. Kwa mfano campaign nilianza toka 2010. 2010 ikaja 2015 wakati Rais Magufuli anaingia, then ndo nikaaminiwa tena mpaka sasa hivi natumika kwenye events tofauti za kiserikali.
Oh yeah.
Yes.
Kama sound engineer.
Yes, sound engineer, lakini pia mshauri, lakini pia naweza kucoordinate artist fulani.
Oh yeah. Kwenye stage pale.
Yes, yeah, nafanya vitu tofauti tofauti.
Yeah. Ugumu unakuwaje au kuna mazingira yanakuwaje? Cause mara nyingi umekuwa ukifanya hivyo katika event za kawaida za kiburudani. Let's say kama labda kuna media imeandaa event au labda kuna kampuni zimeandaa event, lakini sasa pale ni serikali, kunakuwa hakuna protocols, mazingira yanakuwa vipi?
Kwenye serikali kuna protocol, lazima ufuate protocol ya serikali, lakini kwenye medias, mimi siko against na media yote, lakini kuna wenzangu wanaweza kuwa labda ametoka media fulani, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo protocols za serikali ni muhimu kuzifuata.
Vitu na umemaster zile toka 2010.
Yes. Yes. Yes.
Ushajua kabisa hapa kuna sign, ukiziona vitu vinakaa hivi.
Yes.
Oh yeah. Umesema hapa kwenye kampeni hadi za maraisi umekuwepo, lakini pia umeshiriki katika sio tu hizo event za campaign, hata zile labda kukiwa kuna event tu ya kiserikali yoyote ile, mara nyingi pia unakuwepo.
Ndio.
Ukiwaangalia wasanii wanavyokuja kwenye zile event na the way ambavyo serikali inavyowachukulia, inavyoongelea, huwa unapata kitu gani pale? Huwa unajifunza kitu gani? Like wasanii wana behave, wanafika on time, cause kwenye event zetu, you know man, sometimes vitu vinakuwa tofauti kabisa. Kwenye event kama hizi mazingira yanakuwaje?
Yeah, well, even za serikali lazima ufuate protocol. No one is above the president. Kwa mfano ni rais anafanya ana kitu chake, lazima ufike kabla ya rais, unless ukifika baada ya rais kuingia utakataliwa kuingia. Kwa hiyo lazima uwe na discipline ya kujua muda gani utaingia, unavaa vipi.
Oh yeah.
Kuna vitu kama hivyo lazima ufuatilie.
Lugha gani unaongea na nini?
Yes.
Oh yeah.
Tofauti na kwenye show zetu za kawaida, yeah.
Yeah. Oh yeah. Uliwahi kumtaja Ruge Mutahaba kama Godfather.
Yes.
Tuambie kuhusiana na hii.
Yeah, Ruge kwa Godfather ni mtu ambaye ali shape kwenye industry. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza kutoka kwake. Unajua Ruge wanasema alikuwa anawaibia wasanii, lakini sio kweli. It's a business perspective. Yani yeye alikuwa anaangalia upande wake, lakini pia aweze kuwasaidia artists. Kwa sasa tumejifunza vitu vingi kutoka kwake. Sio Ruge tu, hata P-Funk. Mi ni producer ambaye nimejifunza vitu kutoka kwa P-Funk, na yeye ni icon ambaye nilikuwa namwangalia kutoka from 99 kwenda 2000. Kwa hiyo nimejifunza vitu kutoka kwake, kutoka kwa producers kama Ambrose wa Mandugu Digital. Ndo watu ambao nimetoka kwao.
Oh yeah.
Yani Roy Marem ni watu ambao nilikuwa nafuatilia na wao waliweza kunisaidia kufika kwenye hatua fulani ya muziki. Yes.
Oh yeah, I like that. So now umesema uko katika ujenzi, mtu anaweza kaja na project yake, then again garage bado inaendelea, right?
Garage, na pia kuna exclusive kitu kimoja kinakuja.
Tell us about it. Ndo nilikuwa nakuja huko.
Yes, sasa hivi tunaingia kwenye panel beating, kupiga rangi magari, upholstery, kushonea seat covers, yani ufundi wa kila aina.
Oh yeah.
It's project ambayo inaanza soon.
Okay.
Tushakamilisha kila kitu, bado kutangaza siku rasmi tu kuanza.
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo inaanza very soon.
Yes, kama Azam Upholstery wanavyofanya kushonea seat covers, piga rangi, lakini on a bigger image.
Oh yeah. Hiyo itakuwa maeneo gani?
Yes. Kinondoni.
Kinondoni kama kawa.
Yes. Yes.
Investment zako nyingi ziko Kinondoni.
Yes.
Unaiaminia nini Kinondoni?
Kinondoni kwa sababu naona ni rahisi kufikika, lakini pia watu wangu wengi wapo Kinondoni. Kutoka Mbezi utakuja Kinondoni, kutoka Sinza Kinondoni. Ni rahisi kufikika, lakini pia naangalia watu wangu wengi wapo based Kinondoni.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana. So umeshaniambia kuhusiana na hiyo project mpya ambayo inakuja. Labda pia kuna idea nyingine ambayo bado unayo, inawezekana isitoke anytime soon, lakini baadaye tukaja kuiona tena.
Kwa sasa hivi siwezi kuitaja.
Watu wanapita nazo.
Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana. But inalipa, right?
Nini?
Yani like hizi investment ambazo unazifanya hizi biashara zako.
Yes, of course inalipa kwa sababu huwezi kuinvest kwenye kitu ambacho hakikulipi. Sasa nyingine kuna vitu kama kupata hasara ni kawaida. Unajua kuna kipindi ambacho unaweza kupata hasara ukakata tamaa. Lakini mimi siogopi kuweka hela.
Na ilishakutokea hiyo wewe?
Yes, ishanitokea sana. Nishaikuweka milioni 16 kwenye project ambayo haikufanikiwa. Kwa hiyo mimi siogopi kuweka hela.
Oh really?
Yani as long as nikipata hela sehemu fulani naiweka sehemu fulani ili mradi kuona results zake.
Yeah. Oh yeah.
Na bora hata nisiwe na hela.
Una take risk?
Yes. Vitu vingi sana nime take risk. Saa nyingine ninakuwa sina hela ya matumizi ya kawaida. Lakini as long as najua nimesave, yeah, nimesave sehemu fulani.
Umeinvest same.
Kwa hiyo kuna ups and downs kwenye business, huwezi kuenda tu moja kwa moja, kuna kufail pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So ikitokea let's say mtu anakuambia una ushauri gani kwa rappers au wasanii sasa hivi, utawaambia nini?
Yeah, mi naweza kuambia kwamba wasifanye kitu kimoja, wasitegemee kitu kimoja. Mi sijategemea kitu kimoja.
Yeah.
Sikutegemea mziki. Ningekuwa ninafanya mziki sasa hivi nisingekuwa hapa leo. Kwa hiyo wajaribu kuweza kuinvest kwa sababu pesa wanapata kwenye shows, kwenye platforms tofauti tofauti wanapata. Wajaribu kuinvest pia out of the music na kuweza kuangalia jinsi gani wataweza kujiendeleza na kupata daily income apart from music.
I like that.
Yeah.
Bana, thanks for your time my brother. Imekuwa session kali sana yenye mafunzo, yenye inspiration na vitu vingi tumeweza kuvifahamu kutoka kwako.
Asante.
I wish you all the best.
Asante.
I hope your project pia soon tutaanza kuiona and definitely watu wataisupport kama kawa.
Yeah. Yeah.
Zile seat covers kali, umeniambia rangi kali za Kinyamwezi kwenye mipira.
Radio kali, rims, kila kitu, yeah.
Au sio? Unyama wote.
Yeah.
Tutapita hapo mwanangu, vitu vipoe, si ndio?
Sawa sawa.
Bana, imekuwa poa sana.
Babu kubwa.
Signing out, mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Nimepiga mastori kibao na Lamar kutoka FishCrab Cookout, na leo katueleza vitu kibao ambavyo ulikuwa vifahamu kuhusiana na yeye, and definitely umekuwa inspired. Subscribe channel hii LilOmmyTV, gonga like, angusha comment. Until next time, holla at your boy.